Meneja wa fedha wa Mamlaka ya Bandari Tanzania Prosper Kimaro amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kwa tuhuma za kujilimbikizia mali zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 zisizolingana na kipato chake halali. Kimaro amesomewa shtaka lake na wakili wa serikali Vitalis Peter mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Mshtakiwa anadaiwa kumiliki nyumba zenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 na magari yenye thamani ya shilingi milioni 307, ambapo inadaiwa ni kujilimbikizia mali zisizolingana na kipato chake kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2012 hadi 2016 maeneo ya Temeke, Dar es Salaam, akiwa mtumishi wa umma wa TPA, meneja wa fedha. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana mashtaka, ambapo wakili Vitalis amesema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, pia hana pingamizi na dhamana. Hakimu Simba ametoa masharti ya dhamana kwa mshtakiwa akitakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaowasilisha hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 200 na mshtakiwa asitoke nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kibali pamoja na kuwasilisha hati zake za kusafiria. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 3 mwaka huu.